Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, inshallah tutaendelea na silsila za hadithi al-Qudsiya tulizozianza mwanzo wa Ramadhani, na leo maudhu itakuwa ni si'atu rahmatillahi azza wa jal, ukubwa na upana wa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika hizi siku 10 za mwisho. Tuona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mkarimu, akajalia kwamba kuna usiku katika 10 hizi za mwisho, yeyote ambaye atakayesimama na kuwa ni mwenye kusoma Qur'ani na kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehea dhunub al-umr, madhambi aliyoyafanya katika maisha yake. Hii ni fadla na utukufu na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma yake haina kiwango, haina mipaka. Namna alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu ni kubwa kuliko kila kitu. Na mwanadamu awe na madhambi kiasi gani, ukilinganisha na rahma ya Mwenyezi Mungu, rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana. Na hadithi ya kwanza leo tutakayokumbushana ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na hadithi kwa katika sahihi Muslim. Qala Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, sabaqat rahmati ghadabi, rahma yangu na huruma yangu imetangulia hasira zangu. Kuna watu ukiwakosea hawajui kusamehe, mwanzo ni hasira, na hii ni ubinadamu, kwa sababu hakuna mtu ataka kuonyeshwa unyonge na kudhulumiwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasira zake na rahma zake, ukimkosea ametanguliza rahma yake, kiasi cha kuwa ikiwa mimi na yeye twamkosea na tukamuomba msamaha, Mwenyezi Mungu atatusamehe bila kutupatia adhabu. Ndio maana katika usiku wa Lailatul Qadr sisi tutafuta msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikusamehe kumaanisha umefaulu dunia na umefaulu akhira, kama ilivyopokewa katika hadith ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, ya Rasul Allah, law urita Lailatul Qadr, ikiwa nitaona ishara kwamba usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadr, madha aqul, nitasema nini? Nitamuomba Mola wangu nini? Lahidh, Mtume sallam hakumwambia omba pepo, japokuwa ni vizuri na ni bora mtu kuomba pepo. Omba Mwenyezi Mungu akulinde na adhabu, japokuwa ni muhimu Mwenyezi Mungu akulinde na adhabu. Lakini katika dua zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagulia dua hii mke wake. Alimwambia, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola wewe ni afu. Afu si kusamehe peke yake, bali ni kufuta athari ya dhambi. Sasa katika sifa ya Mwenyezi Mungu hakusamehi peke yake, bali yuifuta kabisa, kana kwamba haikuwa, kaan lam yakun, kana kwamba haikuwa kabisa, kwa sababu mwanadamu huandikiwa chochote anachokifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika kitabu asema, idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na katika sura nyingine, Suratul Infitar, Mwenyezi Mungu asema, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mwenyezi Mungu amewakilisha malaika kuandika yale tunayoyafanya. Sasa kuna mangapi ambayo tumeyafanya haturidhii, na twajua kwamba kesho tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu na tukiulizwa mambo haya itakuwa ni uzito kwetu sisi. Mangapi ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuyafanye hatukufanya? Mangapi ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tuyafanye ndo tukafanya? Neema ngapi Mwenyezi Mungu ametuneemesha Hizo neema badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tukatumia hizo neema kumuudhi na kumpiga vita Mwenyezi Mungu. Hasa mwanadamu hakosi kufanya kosa, kullu ibn adam khata, na tayari yashaandikwa. Lakini maana al-afu ni kwamba yale uliyoyafanya si usamehewe peke yake, bali ifutwe katika rekodi yako kana kwamba hakuna hukufanya tena. Ni kama mtoto achukue kalamu kwa pencil, achukue pencil, kalamu ya risasi, akawa ni mwenye kuandika kwa daftari, kisha akachukua raba akafuta. Hivyo ndo huitwa mahu, na hii ndo afu. Afu maanahu mahu, bimaana umefuta. Sasa tunachomuomba Mwenyezi Mungu usiku wa Lailatul Qadr kupitia dua hii ni kwamba si tusamehewe peke yake, bali ifutwe kabisa kiasi cha kuwa hata siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asituulize. Nafikiri tumefahamiana. Sasa maana Allahumma innaka afuun, e Mola wewe husamehe na huvuta dhambi. Kando katika sifa za Mwenyezi Mungu kusamehe na kuvuta dhambi, apenda yeye mwenyewe kutusamehe, hana uzito, bali yafurahia, bali ya Mwenyezi Mungu apenda na afurahishwa kutusamehe. Kuna mtu utamkosea atakusamehe, na kuna mwingine atakusamehe bila kusahau, lakini Mwenyezi Mungu atakusamehe na itakuwa ndo khalas, ishasahulika, ishatoka, ishafutwa juu yake, bali Mwenyezi Mungu apenda kukusamehe kana kwamba haikuwa. Sasa Mtume SAW sallam amwambia Aisha, omba dua hii, Allahumma innaka afu, e Mola, katika sifa zako wewe husamehe na hufuta athari ya dhambi. Kando na hayo, tuhibbul afu, wapenda kusamehe na kufuta athari za dhambi zetu. Fa'fu anna, basi twakuomba ewe Mola tusamehe na ufute kabisa kana kwamba hamna. Sasa hii ndo rahma ya Mwenyezi Mungu, na hii ni moja katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema sabaqat rahmati ghadabi, rahma yangu imetangulia kabla hasira zangu. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufinike kwa rahma zake. Ahibati fillah, katika makosa mwanadamu kufanya ni kumfanya ndugu yake akate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu, hasatan ikiwa mtu yafanya amali mema akamwona mwenzake afanya maovu. Kazi yako ni kumpatia nasiha na huna uwezo juu yake, kwa sababu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kando na hayo, wajibu wako ni kumbainishia haki na kumkumbusha. Mwenyezi Mungu asema watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Mwenyezi Mungu asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtume atakuja baada yetu, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jukumu la kukumbushana iko juu yetu sisi wenyewe, kukumbushana mema na kukatazana maovu. Sasa katika hali ya kukumbushana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kuna jambo Mwenyezi Mungu ametukataza. Jambo gani? Ikiwa wewe wamkumbusha mwenzako mema ama wamkataza mwenzako maovu, ukamuona yuendelea, usiwe ni sababu ya yeye kuwa mbali na Mwenyezi Mungu na rahma ya Mwenyezi Mungu, kwa kumuonesha kwamba wewe hutabadilika, wewe utabakia kwa hali hiyo, wewe utaingia motoni. La. Sasa hapo tutaangukia makosa ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadith, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadith fi Musnad Imam Ahmad wa hadithun hasan, hadithi Abu Huraira pia, idha sami'tum rajulan yaqul, mkimsikia mtu asema halaka nnasu, watu wameangamia, watu waenda motoni, watu leo hawana maana, watu leo ni watu wa hasara, fahuwa ahlakuhum, basi yeye ndo ameangamia katika wote. Na katika riwaya nyingine fahuwa halikuhum, yeye ndo amewaangamiza kwa sababu amefanya watu wakate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allah, kisha Mwenyezi Mungu ajibu asema, amwambia yule ambaye anaambia watu washangamia, innahu huwa alhalik, yeye ndo aliangamia.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atupatie mfano ya mmoja katika Banu Israil, wa hadith aidan, hadith akhrajahu Abu Daud fi musnadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira asema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhadithia, na mimi nilikuwa pale namsikia asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Tumekaa nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazungumzo akitutolea kisa akisema, yaqul, asema kana rajulani fi bani Israil mutawakhin au mutawakhiyaini. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na wanaume wawili, watu wawili, wote ni wanaume, watu wawili walikuwa ni mandugu, mutawakhiyaini, lakini hali zao zilikuwa tofauti. Fakana ahaduhuma, mmoja wao, yudhnib, alikuwa ni mwingi wa kufanya madhambi. Wal akharu mujtahidun fil ibada, na wa pili yule mwingine alikuwa na bidii katika kufanya khairi na ibada. Fakana la yazalu almujtahidu yara al-akhar ala dhanbi fayaqulu aqsir. Ikawa sasa huu mwenye kufanya ibada daiman amuona huu mwenzake yuko katika maasiya, akawa yampatia nasiha, yamwambia aqsir, kaa kando, wachana na hayo unayoyafanya. Fawajadahu yawman ala dhanbin, siku moja akampata katika hali ya dhambi, lakini hatujaelezwa ni dhambi aina gani. Aweza kuwa amelewa, ni mlevi, aweza kuwa amepatikana akiiba. Almuhim, alipatikana red handed na mwenzake amempata akiwa yafanya dhambi. Faqala lahu aqsir, yule anayefanya ibada akampa nasiha, akamwambia aqsir, mpaka lini? Wachana na haya unayoyafanya. Sasa huyu ambaye anayefanya dhambi akakasirika, faqal, akasema khallini wa rabbi abu'itha alayya raqiba, acha niache mimi na Mola wangu. Wewe umetumwa kwangu wewe, abu'itha alayya raqiba, umetumwa kwangu kuniangalia na kunifuatiliza, niache mimi na Mola wangu. Huyu anayetoa nasiha naye akamwambia wallahi, akamwapia na kuapia kwa jina ya Allah, la yaghfiru Allahu lak, wewe Mwenyezi Mungu hatawahi kukusamehe. Au akasema la yudkhiluka Allahu aljanna, la yudkhiluka Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu hatawahi kukuingiza wewe peponi. Haikuchukua muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma malakal mauti, wakafa wote. Faqabadha arwahuhuma, wakafa, roho zao zikachukuliwa. Fajtamaa inda rabbil alamin, hao wawili roho zao zikakutanishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lihadha almujtahid, Mwenyezi Mungu akamwambia huyu anayefanya bidii katika ibada, ambaye amekuwa sababu ya mwenzake kufanya dhambi, amekuwa sababu ya mwenzake kukata tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, akunta bi alima, wewe ulikuwa wajua hali yangu, ulikuwa una ilmu yangu kwamba mimi sitamsamehe. Nani alikupatia habari hiyo? Au kunta ala ma fi yadayya qadira, ama hivi sasa umekuwa na uwezo kumiliki yale yaliyoko katika mikono yangu, ukasema fulani yoingia peponi na fulani hafai kuingia peponi. Umekuwa na uwezo huo si hivi sasa? Swali mawili mazito aulizwa, akunta bi alima, ulikuwa na ujuzi, ulikuwa na elimu kwamba huyu sitamsamehe. Ilmu hiyo ulitoa wapi? Kwa nini wazungumza bila ilmu? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kisha Mwenyezi Mungu akamuuliza swali la pili, akunta ala ma fi yadayya qadira, wewe umekuwa sasa una uwezo juu ya yale ambayo ninayomiliki, una sulta ya kumwingiza peponi fulani astahiki kuingia peponi, fulani astahiki kuingia peponi. Umezungumza bila ilmu.
Maadamu umezungumza bila ilmu, yamaanisha kwamba wewe sasa umekuwa na uwezo wa kusema huyu aingizwe, huyu asiingizwe peponi. Waqala lilmudhnib, sasa Mwenyezi Mungu akamwambia huyu alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa na makosa akiyafanya. Mwenyezi Mungu akamwambia idhhab fadkhulil jannata birahmati, wewe nenda ingia pepo yangu kwa rahma zangu. Waqala lilakhar, na huyu mwingine akaambiwa idhhabu bihi ila an-nar, huyu alikuwa ibada mpelekeni motoni. Malaika wakamchukua wakampeleka motoni. Ahibati fillah, tambihi muhimu kuhusiana na hadithi hii. Hadithi hii yatuonesha kwamba sisi ambao tuko msikitini hivi leo, alhamdulillah, tumefunga, na kufunga kwetu ni kwa fadla na rahma na uwezo Mwenyezi Mungu aliyetupa. Ikiwa Mwenyezi Mungu hatatufanyia sisi wepesi kufunga, hatungeweza kufunga. Hemu rudi nyuma, angalia siku za kawaida. Ukitoka nyumbani huja kunywa chai, kisha ukaenda kazini saa 3 saa 4, ukafanya kazi mpaka saa 7. Ikifika wakati kama huu tumbo watokota. Kweli uongo? Imekuwaje Ramadhani tuweza kufunga? Ni rahma ya Mwenyezi Mungu na uwezo Mwenyezi Mungu aliyetupa. Bila uwezo wa Mwenyezi Mungu na fadhila zake hatungeweza kufunga. Lakini Mwenyezi Mungu afanya wepesi, na Mwenyezi Mungu ndo aliyefanya sisi tupende ibada ya saum. Mwenyezi Mungu ndo aliyefanya ibada ya saum, tunapofunga twasikia raha. Mwenyezi Mungu asema wahabbaba ilaykumul iman wazayyanahu fi qulubikum. Mwenyezi Mungu ndo aliyefanya nyinyi mupende imani, mupende mazuri. Ni Allah ndo amefanya. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, na ni Allah aliyewafanya nyinyi muchukie maovu na kufru na ukafiri na ushirikina na maasiya. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi mmoja wetu atasahau ya kwamba yeye afanya khairi kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na kwa rahma zake, akawa ni mwenye kuona kwamba yuafanya kwa bidii yake, itampelekea yeye kuwa na maradhi mbaya yenye kumpelekea yeye kuangamiza. Akijiona kwamba yeye yuafunga, yuswali, ni mtu wa khairi, maradhi inayojulikana kama nani ajua maradhi haya? Naam, al-ujub. Ahsant, al-ujub, mutaajibun binafsi, mtu kujiona, si kujionyesha. Si kujionyesha. Kujionyesha ni ria, kufanya watu wakusifu. Lakini wewe madamu waswali, madamu wafunga, madamu watoa sadaka, ikiwa utasahau kwamba ni fadla ya Mwenyezi Mungu aliyokufanya wewe uswali, hivi utapita nje utaona watoto labda wacheza kera ma hawajaswali. Jambo la kwanza atakana uhisi ni kwamba ni fadla ya Mwenyezi Mungu juu yako. Ni Mwenyezi Mungu kwa rahma zake aliyeniongoza akanijalia nije kuswali msikitini na hawakujaliwa. Kisha uwapatie nasiha. Lakini ukiwapatia nasiha kana kwamba wewe umekuja msikitini kwa bidii yako, basi ni hatari na ni maradhi. Muislamu atakana awe mnyenyekevu na asisahau ya kwamba khairi yote anayofanya ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali dua tutakayoomba au dua tutakayosema tutakapoingia, Allahumma ja'alna minhum, tutakapoingia dua, tutakapoingia peponi, kuna dua tutasema. Nani anajua dua hiyo? Mimi na wewe tukiingia peponi biidhnillah tutaingia, Allahumma ja'alna minhum. Tukiingia peponi kuna dua hii tutasema. Nani anajua dua hii? Na Mwenyezi Mungu ametubainishia katika Qur'an. Laiti ingekuwa na zawadi. Jamani, hamujui dua gani mtasema tukiingia peponi? Naam. Ahsant. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tukishaingia peponi, tukiona neema ya pepo, tukaona majumba zetu, tukaona mangozi, mavazi, tukaona hurul ain watusubiri, tukaona neema, tukakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukakutana na wazee wetu.
Tutamhimidi Mwenyezi Mungu, tutasema alhamdulillah, sifa zote njema ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, yule ambaye hadana lihadha, yeye ndo aliyetuongoza mpaka mwisho tukaingia wapi? Hapa peponi. Wama kunna linahtadiya, na wala hatungewahi kuongoka tukawahi kufika hapa peponi. Wama kunna linahtadi laula an hadana Allah, kama Mwenyezi Mungu hangetuongoza. Al-asl katika ibada ni kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo ametuongoza. Sasa huyu katika Banu Israili aliyefanya ibada kana kwamba amesahau ya kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiyo aliyemuongoza. La pili, ameona maasi anayoyafanya. Huenda mtu ana siri baina yake na Mwenyezi Mungu, wala hatutetei wanaofanya madhambi, wala hatupendekezi mtu kufanya madhambi, wala hatukatazani kuamrishana mema. Lakini mtu anapofanya dhambi haimaanishi ni mtu wa motoni moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa hajamkufuru Mwenyezi Mungu au hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, yuko chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atamuingiza peponi, Mwenyezi Mungu akitaka atamuingiza motoni amsafishe, mwisho aingize peponi. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuna dhambi Mwenyezi Mungu hasamehi, ukafiri na ushirikina. Lakini yale yatakayobakia kando na ushirikina, basi huyu yuko chini ya mashia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe moja kwa moja kama ilivyokuwa hali ya huyu mmoja katika Banu Israil, au Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni amsafishe kisha aingize peponi. Jambo la pili, kando na kuwa chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu, kadhalika mtu aweza kuwa na siri anayofanya baina yeye na Mwenyezi Mungu, hujui wewe ukawa una madhambi anayoyafanya, lakini kuna khairat na mtu hajui ni sababu gani yeye kuingia peponi. Na hii ilitokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mmoja katika masahaba alikuwa na tabia kulewa, alikuwa na tabia kunywa pombe. Ikawa mtu anapokunywa pombe hupigwa 80 jalda, hupigwa mboko 80. Ikawa huyu aletwa yapigwa mboko 80 mbele ya watu wote, aletwa apigwa. Sasa ikawa hili jambo la wakera baadhi ya masahaba, mpaka mmoja akasema la'natullahi alayhi ma akthara ma yu'ta bihi ala yastahi, hu haoni haya, la'natullahi alayhi. Mara ngapi mtu mzima aletwa msikitini, aletwa kwa Mtume sallam, mlevi, mtu mwenye familia, mwenye watoto, mtu ambaye kila saja kupigwa mbele ya watu hadharani, haoni haya, la'natullahi alayhi, awe mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallam akapata kusikia maneno haya, akawakanya, akamwambia la taqulu hadha wala takun auna lishaitani ala akhik, wala usiwe ni katika wale ambao wanamsaidia shetani katika kazi yake dhidi ya ndugu yake. Sasa shetani tayari amuonesha mtu kwamba we huwezi kuacha kunywa pombe, huwezi kubadilika. Kisha akakusikia wewe ukimwambia la'natullah, wewe uko mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuweke mbali na rahma zake, itakuwa wamsaidia shetani katika kazi yake. Hasa Mtume sasa alimwambia la takun auna lishaitani ala akhik, usiwe msaidia shetani katika kazi yake dhidi ya ndugu yako. Kisha Mtume sallam akasema huyu msimuone hivi, fa innahu yuhibbu Allaha wa rasula, huyu ana jambo la siri la khair, huyu mtu ana sifa, ampenda Mola wake na mtume wake. Fa innahu yuhibbu Allaha wa rasula, lakini nafsi ndio imemshinda, lakini ni mtu ambaye ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lau ataambiwa fanya jambo, jitolee mhanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, nenda kapigane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, atakuwa wa kwanza. Akiona mtu amkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuwa wa kwanza kumtetea, lakini nafsi ndio imemshinda. Kwa hivyo jambo la kwanza, rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana, hatujui ni mtu huyu mtu anayefanya maasi atakufa katika hali gani. Jambo la pili, yuko chini ya mashia ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, huenda ana ibada, mambo ya khairi ya siri baina yeye na Mola wake.
Na jambo la mwisho, hatujui mwisho wake itakuwa vipi. Wangapi ambao walionekana wakifanya madhambi, maasi, kisha baadaye wakawa ndo katika watu bora katika mujtama. Wako ama hawako? Wako. Kwa hivyo mtu hujui hali yake mpaka akiingia kaburini. Na akishaingia kaburini, madamu hakumkufuru Mwenyezi Mungu, yuko chini ya mashia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe kama ilivyokuwa hali ya huyu, au Mwenyezi Mungu akitaka atamuingiza adhabu kisha ingizwe peponi, waliyadhu billah. Ahibati fillah, katika nasiha na wasia kwa mtu ambaye amuasi Mwenyezi Mungu, hadithi hii ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu rahma yake ni pana, kama tulivyoanza na hadithi yetu, sabaqat rahmati ghadabi. Mwenyezi Mungu asema rahma yangu imetangulia hasira zangu. Na hii haimaanishi mtu aone ya kwamba mimi nitabadilika, nitabadilika na habadiliki. Mtu atakana achukue khutwa, aone vipi mimi nitakuwa karibu na Mola wangu, vipi nitabadilisha mwenendo wangu. Kwa nini? Kwa sababu ukichukua khutwa ya kwanza kutaka kubadilisha maisha yako, Mwenyezi Mungu naye atakushika mkono, atakuongoza. Na ni ahadi kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kwa hakika wale ambao watakaofanya bidii katika njia yetu, katika kujenga imani yao, katika kusimamisha dini katika nafsi zao, wakawa wafanya bidii katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wafanya bidii kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, wafanya bidii wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukua ahadi, lanahdiyannahum subulana, tutanachukua ahadi. Mwenyezi Mungu asema lam hadha lamul qasam, Mwenyezi Mungu asema wallahi nitamuongoza. Na Mwenyezi Mungu akikuongoza hakuna mtu aweza kukupoteza, hakuna anaweza kukupoteza. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atushikie mikono, tuwe ni wenye kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, tuwe ni wenye kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu anatukataza, tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wale ambao watakaosamehewa madhambi zao baada ya Ramadhani kuisha. Allahumma wafiqna liqiyami lailatul qadr. Allahumma wafiqna liqiyami lailatul qadr. Allahumma wafiqna liqiyami lailatul qadr. Allahumma ighfir dhunubana wastur uyubana wayassir umurana wafarrij humumana ونفس كروبنا واقض ديوننا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.